Huu ni upasuaji wa kubadilisha nyonga ama kitaalamu total hip replacement. Upasuaji huu hufanyika kwa lengo la kubadili nyonga iliyoharibika kwa mgonjwa, ambapo chanzo chake huwa ni tatizo la kusagika mifupa, sickle cell au ajali inayoweza kupelekea majeraha makubwa. Katika upasuaji huu, sehemu ya mfupa wa paja na sehemu ya mfupa wa nyonga ambazo zimeharibika hutolewa na kuwekwa vifaa bandia vilivyotengenezwa kwa chuma ama plastiki.
Operation hii ni kwamba unakuta nyonga ya mhitaji au mgonjwa, nyonga imesagika au imeharibika na hawezi kuitumia kwa sababu inamletea maumivu makali, kwa hiyo inabidi aweze kubadilishwa ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida.
Kulingana na takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa takriban zaidi ya watu milioni 1.5 hufanyiwa upasuaji huu kila mwaka, huku wagonjwa 400,000 hutoka katika mataifa yaliyoendelea.
Kwa kukuta mtu umri unapoenda, mtu unapozeeka, na pia na jointi zinazeeka, kwa sababu nyonga ni mojawapo ya jointi au kiungio kikubwa ambacho kinabeba uzito mkubwa ndani ya mwili. Pili, kuna ajali, unaweza kaumia, kauvunjika, ikabidi abadilishwe nyonga. Pia kuna wale wagonjwa ambao wana sickle cell ambao wanasababisha nyonga zao zinaharibika. Pia kuna wagonjwa ambao wana watu ambao wanazaliwa ikiwa vikombe vyao havijajijenga vizuri, kwa hiyo vinakuwa vinasababisha msagiko wa nyonga kabla ya umri. Pia hao tunaweza kuwabadilisha nyonga. Kuna wagonjwa wanaotumia steroids kwa wingi, pia inaenda kusababisha nyonga zao kuharibika.
Matibabu haya ya kubadili nyonga hufanywa kwa wagonjwa na lengo kuu ni kupunguza maumivu makubwa ambayo hupitia, kadhalika na kuendelea na shughuli zao kama zamani.
Sasa hivi nafika miaka 4 au 5.
Na alianzaje?
Alianza mguu tu ambao aliwahi kuumia zamani. Mguu ulikuwa unakuja unamchoma, kwa bahati nikatoka mimi nikampeleka hospitali. Kufika hospitali daktari akatuambia tukapiga x-ray. Lakini hatujapiga ya kiuno, tulipiga ya mguu tu. Akasema ana shida ya mambo ya ute. Akawa anafanya matibabu pale, lakini kawa tatizo bado hajapungua. Imekaa akaja akasawa, akaanza kulalamika nyonga. Ndio akawa kwa hafla tu ana atembei, hawezi kutembea, lazima awe na magongo. Ndipo nikaamua kwenda hospitali. Kupata kwenda hospitali tukafanya vipimo vyote, ndo akajulikana na tatizo la nyonga. Nyonga yake ili wanasema yenyewe ililika, yani baina mfupa wa nyonga na huu wa nini. Ndipo tupokuja tukapata transfer ya kuja huku Muhimbili.
Daktari anasema mgonjwa anapowekewa nyonga bandia ni nadra kupata changamoto, huku matibabu haya yanaweza kudumu kwa muda wa miaka 15 mpaka 20.
Hizi nyonga, ina maana tutakapomwekea nyonga hizi, haisio kama tunamwekea ni inakaa maisha yake yote, ina muda wake, kwa sababu hii tena nyonga ya Mungu ishaharibika, tunaweka nyonga hii ambayo imetengenezwa na wanasayansi wanadamu, kwa hiyo ina muda wake. Kwa hiyo kifaa kikiweka, tunaweza tunatarajia kikae ndani ya miaka 10, 15 mpaka 20 kwa mgonjwa, alafu tunakuja kubadilisha.